Tumekuandalia moja kwa moja. Mwanasiasa Paul Ole Painta katika ama kutoka kaunti ya Kajiado kule amelaani vikali mauaji aliyekuwa meneja wa teknolojia na mawasiliano katika tume ya IEBC marehemu Chris Msando. Mwanasiasa huyo ambaye anawania useneta katika kaunti hiyo ameendelea kusema kwamba mauaji hayo yamezua hofu kubwa miongoni mwa wanasiasa na vilevile kuitaka serikali kulichukulia suala hilo kwa uzito mkubwa.
Ya mkuu wa ICT ya IEBC imeleta hofu kubwa sana kwetu sisi wanasiasa kwa jumla, kwa sababu mtu wa cheo kama hiyo kupotea na kupatikana amekatwa mkono, inaonekana hakuna mtu akona haki kwamba akugarantii kwamba yeye yuko safe. Inaonekana lazima serikali iweke mkakati. Tunawauliza pia serikali wasiache chance yoyote mpaka tuone ni nani amefanya makosa kama hiyo na ni kwa nini mtu wa ICT. Inaonekana hata election waangalie sana iwe credible.
Tukiwa bado tuko Kajiado, mbunge wa Kajiado ya Mashariki Peris Tobiko ametoa wito kwa Wakenya kutoa mazingira mazuri ya kazi kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Tobiko aliyasema hayo katika eneo bunge lake alipokutana na wenyeji ili kujadiliana juu ya udumishaji amani wakati na baada ya uchaguzi kufanywa.
It's okay. Open like this. Sawa sawa.
Hakuna makofi hata.
An interested Kenyan that so far we are grateful that the courts took the decision to allow Kenyans to vote on the 8th, and the preparations are going on. For us politicians and leaders, we are going to Wananchi to ask for votes, and we are ready, the people are ready. So let IEBC do their job and make sure that it will be free and fair.